Tuanze neno letu la siku ya leo la tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2025 linalosema vita. Amina.
Amina.
Soma msomaji.
Vita. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Sauti yako inakuwa iko chini sana na unaweza ukaongeza sauti yako. Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji.
Vita. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 2, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Walifanya vita na Bera mfalme wa Sodoma na Birsha mfalme wa Gomora na Shinabu mfalme wa Adma na Shemebira Beri mfalme wa Seboimu na mfalme Bela ndiyo Soari. Vita tangazeni haya kati ya mataifa. Takaseni vita, waamsheni mashujaa, watu wa vita wakaribie na wapande juu. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Vita lazima iwepo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Katika maisha ya mwanadamu lazima pawe na vita.
Ndio.
Na vita anayoshindana nayo yeye kama yeye.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Inalingana na mazingira yake.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tunaona katika kitabu cha Mwanzo hizi falme tatu, falme nne zilikuwa zinashindana na mtu mmoja.
Ndio.
Amina.
Amina.
Tunaona hapa kwa chini anasema vita. Amina, amina.
Amina.
Tangazeni vita. Amina, amina.
Amina.
Kati ya mataifa. Amina, amina.
Amina.
Takaseni vita. Hebu sema takaseni vita.
Takaseni vita.
Hebu sema takaseni.
Takaseni.
Kumbe vita inaitakiwa kutakaswa. Yaani vita lazima iwepo. Na mtu akikwambia takasa, maana yake ukifanye kitu kuwa safi. Kuna vita mbaya na kuna vita safi.
Ndio.
Vita mbaya ni ile iliyokushinda. Vita safi ni ile uliyoishinda. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana nasema takaseni vita. Amina, amina.
Amina.
Ehe, soma hapo chini.
Vita tangazeni haya kati ya mataifa.
Ehe.
Takaseni vita.
Ehe.
Waamsheni mashujaa.
Waamsheni mashujaa.
Watu wa vita na wakaribie.
Anasema waamsheni nini?
Mashujaa.
Waamsheni nini?
Mashujaa.
Waamshe mashujaa wa vita.
Ndio.
Mashujaa wa nini?
Wa vita.
Mashujaa wa vita. Wewe unatakiwa kuwa shujaa wa vita.
Ndio.
Vita ipo.
Kweli.
Nyumbani mwako ni vita.
Ndio.
Kulima ni vita.
Kweli.
Kuzaa ni vita.
Ndio.
Kuishi ni vita.
Kweli.
Kuna watu hawapendi kukuona ukiwa mzima.
Ni kweli.
Kuna watu hawapendi kukuona umezaa.
Ndio.
Kuna watu hawapendi kuona watoto wako wanakutunza.
Kweli.
Kuna watu hawapendi kuona unajenga.
Ndio.
Ile ni nini?
Vita.
Ni vita. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Kwa kuwa wewe ni shujaa wa vita.
Ndio.
Maandiko yanasema tuitakase ile vita.
Ndio.
Maana yake iwe safi ile vita.
Ndio.
Vita safi ni ile uliyoishinda.
Kweli.
Vita mbaya ni ile ambayo hujaishinda.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Alafu nasema tuwaamshe mashujaa wa vita.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tuwaamshe mashujaa wa nini?
Wa vita.
Wa vita. Hata Kristo mwenyewe wakati akiwa anahubiri.
Ndio.
Amina, amina.
Ndio.
Akawaambia, mtakaposikia vita, mtakaposikia vita, msitishwe.
Ndio. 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 Kweli.
Msifanyeje?
Msitishwe.
Msitishwe.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu gani anasema mtakaposikia vita msitishwe?
Ndiyo.
Ni kwa sababu vita inakuja pale Mungu anapotafuta jinsi ya kukubariki.
Amina.
Jinsi ya kukuinua.
Ndiyo.
Anapoandaa watoto wa kukulisha, shetani anainua vita wasikulishe.
Ndiyo. Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani anajua nyakati ya wewe kufaidika na nchi yako.
Ndiyo. Ni kweli.
Shetani anajua nyakati ya mwanao kurudi nyumbani akakusaidia.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Shetani anajua.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Watoto uliowazaa ni wangapi wa kukusaidia na ni wangapi wasiotakiwa kukusaidia.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli.
Kwa hiyo anatafuta mbinu ya kuleta vita kati ya wewe na watoto wako, kati ya mwili wako, kati ya kazi zako, ili ukosane na watoto wako wasije kukusaidia.
Ndiyo. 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 Kweli. Ndiyo. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Soma usikie Kristo anasemaje.
Kitabu cha Marko 13 mstari wa 7 hadi wa 9, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Nanyi mtakaposikia habari za vita na uvumi wa vita, msitishwe. Haya hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa liliondoka kupigana na taifa. Kitabu cha Marko 13 mstari wa 7 hadi wa 9, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Nanyi mtakaposikia habari za vita na uvumi wa vita, msitishwe.
Ndiyo. Ehe. Msitishwe.
Hayo hayana budi kutukia.
Hayana budi kufanyaje?
Kutukia.
Ehe.
Lakini ule mwisho bado.
Ehe.
Kwa maana taifa liliondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Kutakuwa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Kutakuwako na njaa.
Ehe.
Hayo ndiyo mwanzo wa utungu.
Ehe.
Nanyi jihadharini nafsi zenu, maana watawapeleka mabarazani, na katika masinagogi mtapigwa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao.
Ehe. Ehe. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Yesu anakwambia utakaposikia habari za vita, habari za vita na uvumi wa vita, usitishwe.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Usiogope.
Ndiyo.
Usitetemeke.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu anasema taifa litaenda kupigana na taifa.
Ndiyo.
Amina, amina.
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 Taifa litanyanyuka kwenda kupigana na nini?
Na taifa.
Kuna watu wanakuja kutuhubiria Injili wanasema, kwa kuwa unaona hawa watu wa Kongo wanapigana, mwisho wa dunia umefika.
Ndiyo.
Hapana, mwisho haujafika.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Vita lazima ifanyeje?
Ipigane.
Iwepo. Tanzania hatuna vita vya bunduki.
Kweli.
Tuna vita ya uchumi.
Ndiyo.
Tuna vita ya afya.
Kweli.
Tuna vita ya amani.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Tuna amani ya serikali na nchi yetu.
Ndiyo.
Lakini hatuna amani kwenye nyumba zetu.
Kweli.
Yule mbepari aliyetutawala hajatutawala tena kwenye mazingira ya kiserikali.
Ndiyo. Ndiyo.
Ametutawala katika roho.
Kweli.
Ametutawala katika uelewa.
Ndiyo.
Ametutawala katika vitu vya teknolojia.
Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Tanzania hatuna teknolojia iliyotengenezwa hapa.
Ndiyo.
Tunategemea walivyokwisha kutengeneza.
Ni kweli.
Amina.
Amina.
Maana yake ametunyang'anya nafasi katika mazingira ya uelewa.
Ndiyo. Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kwa hiyo unapopeleka mwanao kwa ajili ya kusoma, aende kupata elimu, ujue umenyanyua vita.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli.
Kwa sababu uelewa unaotaka mwanao awe nao, wengine hawataki awe nao.
Ndiyo. Ni kweli.
Hivyo unanielewa?
Ndiyo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani hataki awe nao.
Ndiyo.
Kwa hiyo anashindana mwanao asiende kusoma.
Ni kweli.
Ukiona mtoto anasukumwa, anasukumwa, anapeperushwa, ujue hao watu wamemvuta.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ni kweli.
Wanamloga.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ukiona mtoto anakataa shule, ujue anarogwa.
Ndio. Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Na wakati unapoona hilo, Yesu anakwambia usiogope.
Ndio. Amina.
Maana yeye ni mshindi wa vita.
Ndio.
Yeye ni mshindi wa kaburi.
Kweli.
Yeye ni mshindi wa msalaba.
Ndio.
Hebu muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wengine vita inaponyanyuka kidogo, akaona kamsukosuko, anainuka kuanza kutafuta waganga, tafuta wataalamu, tafuta wasoma dua, tafuta watu fulani.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Ndio. Kweli. Ndio.
Kanisa kwanza analiweka pembeni, anaenda kutafuta wa kumsaidia.
Ndio. Kweli.
Hiyo ni hatari. Amina, amina.
Amina.
Hauwezi kuponea kwa shetani alafu afya uitumie kwa Yesu.
Ndio. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kabisa.
Haiwezekani.
Kabisa.
Shetani na Yesu hawaelewani.
Ndio.
Na hawatakaa waelewane.
Kweli.
Hata siku moja.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Huwezi kwenda ukaponea kwa mganga au sadaka ukaleta kutoa kanisani.
Haiwezekani.
Hauwezi kuponea kwenye mizimu ukaleta shukurani kanisani.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Ulikoponea ndiko wanakotaka ile sadaka iendelee kwenda.
Ndio.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Je, kama hawajakwambia ni sadaka gani wanataka, baadaye wakaanza kutaka sadaka za watoto ndani ya nyumba, utafanyaje?
Ndio.
Maana ukienda hawakwambii sadaka gani wanataka.
Ndio.
Na hawakwambii ni msimu gani utoe sadaka.
Ndio.
Wanajua utaendelea nao, kumbe wewe una nia mbili. Unataka upone alafu uendelee wapi? Kanisani. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kumbe wao wanataka upone na wao waendelee kupata nini? Sadaka. Uwe mteja wao.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Kwa hiyo vita inapoinuka, usiogope.
Ndio. Amina.
Vita ile, ujue Yesu anahitaji kukubariki.
Ndio. Kweli.
Shetani anapoona kikao kimekaliwa, Yesu anakujadili.
Ndio. Ndio.
Anataka kukubariki.
Ndio.
Lazima ainue misukosuko.
Kweli.
Ili wewe uogope.
Ndio.
Utetemeke.
Ndio.
Ukimbie.
Kweli.
Unapoona mwenzako hakuelewi, ujue si kwamba hakuelewi, ila kuna vita iko hapo.
Ndio. Ndio.
Mkielewana, kuna kitu kitatendeka.
Ndio. Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Ujue hiyo vita unatakiwa kuishinda.
Ndio.
Sio ya kuanza kutetemeka, kutafuta msaada kwa washangazi, kwenye mizimu, hebu niangalizie, sijui kuna kosa gani lilifanyika, wenda ndo nakuwa hivi. Amina, amina.
Amina.
Hamna sababu inayokuja mwanadamu wa kawaida akaitambua imeletwa na nini. Amina. Atakwambia mambo ambayo wewe hutakuwa na majibu nayo. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye anaongelea mambo ya habari ya waliogombana jirani.
Ndio.
Kumbe hajui vilivyotendeka katika roho ndio vinaleta shida. Hivyo unanielewa? Unampigia shangazi unamuuliza, hivi shangazi, kwa nini hawa watoto wangu hawaolewi? Amina.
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 Yeye anakuelezea habari ya shangazi aliyekufa bila kuzaa.
Ndio.
Anakwambia kuna shangazi yako ambaye alikufa bila kuzaa. Amina, amina.
Amina.
Hakuolewa.
Ndio.
Kwa hiyo aliacha laana. Aliacha wapi? Kwenye mti, kwenye kitambaa, kwenye karatasi, wapi? Amina.
Amina.
Kwa hiyo anakupoteza kwenye mwelekeo, anakupa majibu ya watu anaowajua wa mwili bila kujua tatizo liko rohoni.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Vita inaponyanyuka, Yesu anakwambia usiogope, usitetemeke.
Ndiyo. Amina. Amina.
Anasema watawapeleka hata mabarazani, watawapiga, watawaburuza, ili nyinyi mupelekwe kule kwa sababu yangu mimi, ili ikawe ushuhuda kwao.
Ndiyo. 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 Amina.
Yaani mtu anakutesa, anakutesa, anakupeleka gerezani, ili uwe ushuhuda kanisani kwao.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hivyo unanielewa?
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Anakutesa bila sababu tu.
Ndiyo.
Mwingine anakuloga usiende kukaa na mwenzio, usiolewe, ili uwe ushuhuda kwao.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli.
Yaani kwao wanaambia, unaona, yule mama alinitukana, unaona mwanao haolewi, hawezi kukaa na mume, nilimkomesha. Amina.
Amina.
Ili uwe ushuhuda kwao.
Ndiyo.
Mwingine anakuharibia akili tu. Amina.
Amina.
Unajikuta unajivurugia kazi, unajivurugia uchumi, unarudi nyumbani. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Halafu inakuwa ushuhuda kwake kwenye mitaa.
Ndiyo.
Anapokaa kikao cha umbea, aanze kusema, huyu mtoto eti alikuwa ameenda kujiuza tu.
Ndiyo.
Lakini kuna mtu alikuharibu.
Ndiyo.
Yesu anasema yanaponyanyuka mambo kama hayo, usiogope.
Ndiyo. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Usiogope hiyo vita.
Ndiyo.
Atakayesuruhisha hiyo vita ni Yesu mwenyewe.
Ndiyo. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Amina.
Kuna dada mmoja alipata hasara kweli kweli.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Alibebeshwa mimba.
Ndiyo.
Alafu akaenda kwa mganga.
Ndiyo.
Mganga amvute yule kijana.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Yule mganga akamwambia, ili yule kijana haja akuelewe, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Au tutafute mtu mwingine, inatakiwa utoe hii mimba. Amina.
Amina.
Ukitoa hii mimba, basi yule kijana atakuja na mtaoana.
Ndiyo.
Huyu akamuuliza kwa nini? Akamwambia mizimu ya kwenu haitaki huyu mtoto azaliwe. Amina.
Amina.
Akaenda akatoa. Amina, amina.
Amina.
Kitendo cha kutoa.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Madaktari wakati wanamsaidia, wakaharibu kizazi.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Kijana binti yule akaja kutafuta mtoto, tafuta, tafuta. Tunakuja kukutana na muuliza kilichotendeka, ndipo anapata majibu. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Vita ya kukataliwa ipo.
Ndiyo.
Vita ya kutengwa ipo.
Ndiyo.
Na inapoamka hiyo vita, utakiwi kujiuliza kwamba ni vitu gani vilifanyika nyuma.
Ndiyo. Kweli.
Wewe mtafute Yesu, atakushindia.
Amina.
Yeye ni mshindi wa msalaba.
Amina.
Yeye ni mshindi wa mijeredi.
Amina.
Walimpiga wakamtemea mate.
Ndiyo.
Akanyamaza kwa ajili yako.
Kweli.
Wakamburuza wakampeleka msalabani.
Ndiyo.
Akanyamaza kwa ajili yako.
Kweli.
Wakamweka pale kwenye msalaba.
Ndiyo.
Wakamnywesha sikifongo.
Ndiyo.
Akanyamaza kwa ajili yako.
Kweli.
Ili akushindie vita.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Soma msomaji.
Kuna watu wanaogopa vita ya kiroho.
Ehe.
Wakisikia vita wanaanza kuhangaika.
Ehe.
Kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa 7 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita.
Ehe. Ehe.
Na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu.
Ehe. Ehe.
Na nyuso zao zilikuwa kama nyuso.
Ehe. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Unaposikia vita, usianze kuhangaika.
Ndiyo. Kweli.
Amina.
Amina.
Unachotakiwa kufanya ni kumuita Yesu asuluhishe ile vita.
Ndiyo. Amina.
Kuna vita sugu isiyoishaga.
Ndiyo. Ni kweli.
Vita sugu ni ile vita inayotaka kukuangamiza wewe mwache Yesu.
Ndiyo. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Vita sugu inapenda kukuondoa katika uso wa Bwana.
Ndiyo.
Unapoona ile vita sugu imeanza, vita sugu ni aina gani?
Ndiyo.
Vita sugu ni vita inayoinuka kwenye ndoa.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndiyo.
Ni vita inayoinukaga kwenye ndoa.
Ndiyo.
Ukajikuta hauelewani upande wa familia ya mume, na hauelewani na upande wa familia ya kwenu.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Na hauelewani na mwenzako. Amina, amina.
Amina.
Ile ni vita sugu ambayo inaweza ikakuondoa mbele za Bwana, ikakusababisha uwe baridi, upoteze na mwelekeo wa kuomba.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu ukifikiria nyumbani kwenu kilichosababisha wakuchukie, ukifikiria kilichosababisha upande wa mume wakuchukie, ukifikiria kinachosababisha mume wako akuchukie, moyo wako na dumaa.
Ndiyo. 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 Kweli.
Amina.
Amina.
Unajikuta unaleta mambo ya mwili kuliko mambo ya roho.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Hapo hapo utakuta shetani anachomeka magonjwa.
Ndiyo.
Na akichomeka magonjwa, ukimwambia mwenzako hakuelewi.
Kweli. Ndiyo. Ndiyo.
Hakuelewi.
Kweli.
Unamwambia mimi naumwa, ya hakuelewi. Ukipigia ndugu zako wanakwambia sio wachane naye, rudi nyumbani. Amina, amina.
Amina.
Na ukiwapigia wa mume wako wanakwambia sio mwambie mumeo. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Ile ni vita sugu.
Ndiyo.
Haitakiwi ile vita sugu huitafutie suluhisho wewe.
Kweli.
Unatakiwa uje uketi na kuhani.
Ndiyo.
Kuhani mwenye macho ya rohoni atafute shina mahali walikopanda.
Ndiyo. Kweli.
Lile tatizo linatokea wapi?
Ndiyo.
Atengue hapo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Vita sugu haishagi.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Na hii vita ya kawaida tu ya kimaisha na uchumi waga haiishi.
Ndiyo. Ndiyo.
Lazima tuishinde.
Kweli.
Sikiliza nikwambie, ili uwe mshindi inatakiwa ushindane.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli.
Na usipotaka kushindana hautakuwa mshindi.
Ndiyo. Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Hata tukiangalia wachezaji wa mpira uwanjani, lazima washindane.
Ndiyo. Kweli.
Hata kama wanajuana mpira kisha wekwa katikati, lazima ujuanaji uanze kuondoka.
Ndiyo. Kweli.
Ushindanaji wa maisha wa kutafuta maisha hautakiwi kuendekeza sana kumwegamia dada au kaka.
Ndiyo. Kweli.
Hivyo unanielewa?
Ndiyo.
Ukimwegamia kaka yako, dada yako kwenye kutafuta maisha, utaanguka.
Ndiyo. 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 Kweli.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kwa sababu huwezi kujua wazo la kaka yako, na huwezi kujua wazo la dada yako.
Ndiyo. Kweli.
Anawaza nini?
Ndiyo.
Anaumia kiasi gani maisha yasipotembea?
Kweli.
Hivyo unanielewa Kiswahili?
Ndiyo.
Amina. Hivyo unajua kuna watu ambapo maisha yasipobadilika anajiona kawaida.
Amina. Ndiyo.
Hivyo unanielewa?
Ndiyo.
Unanielewa?
Ndiyo.
Mwamshe aliyelala, mwambie usilale. Mwambie usilale.
Usilale.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kuna watu wengine maisha yasipobadilika yanaona jambo la kawaida tu.
Ndiyo. Ni kweli.
Kuna watu wengine mambo yasipobadilika yanaona ni jambo la kawaida.
Ndiyo. Ndiyo.
Hana moyo wa kustuka.
Kweli.
Hivyo nanielewa?
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Ukitaka kujua, angalia kwenye familia yenu.
Ndiyo.
Kuna wakati mnazaliwa sita, wengine watatu mnaenda mnasoma, mnatafuta maisha, mnanunua mahali mnajenga, lakini watatu wanabaki pale nyumbani.
Ndiyo. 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 Ni kweli.
Alafu mkirudi nyumbani mnakuta tofauti ya wale watatu.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina. Amina.
Unakuta mmoja, amina, amina, amejitahidi, ameweka chumba kimoja na sebule, amefuga mbuzi, amefuga kuku, ana vitu vya kufanya.
Amina. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini mwingine analala bado na baba, mwingine hana habari, hana habari.
Ndiyo. Kweli. Ndiyo. Kweli kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Analala na baba pale nyumbani, yuko hapo, na ukija kuuliza na watoto anao.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Unakuta watatu, ye kazi yake ni kulala kwa mjomba, kumekucha kwa shangazi, kumekucha kwa baba mkubwa, ni kuzunguka hizo nyumba, hanaga mahali pa kulala.
Ndiyo. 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 Kweli. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Zile tofauti hazionyeshi ya kwamba wala hawako wachakalikaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Hawako, hazionyeshi ya kwamba akili zao haziko sawa, ila kuna watu wametengwa kwa ajili ya kushinda vita.
Ndiyo. Kweli.
Hivyo nanielewa?
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndio maana unaona hapa anakwambia waamsheni mashujaa.
Ndiyo. Kweli.
Waamsheni nini?
Mashujaa.
Mashujaa wa vita. Wewe unatakiwa kuwa shujaa wa vita ya kiroho.
Amina.
Vita ya kiroho.
Ndiyo.
Vita ya kiroho.
Ndiyo.
Leo nataka nikuwezeshe uwe shujaa wa vita ya kiroho.
Amina. Amina.
Vita ya kiroho.
Ndiyo.
Vita ya kiroho ni mbaya.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Haionekani kwa macho ya nyama, haionekani kwa macho ya mwili, haionekani kwa akili ya kidaktari, haionekani kwa macho ya watu, inaonekana kwako kwenye nyumba yako.
Kweli. Ndiyo. Kweli. Ndiyo. Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Ah?
Vita ya kiroho inaonekana kwenye nyumba yako peke yake.
Ndiyo.
Ukiwa nyumbani mwako ndipo unaiona vita.
Ndiyo. Kweli.
Ukimwelezea mwenzako unakuta hakuelewi.
Ndiyo. Kweli.
Ukiongea na mwenzako unaona hakuelewi, kwa sababu ile vita haionekani kwa macho yoyote ya binadamu.
Ndiyo. Kweli. Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Leo nataka roho yako ivae vazi la vita, tupigane vita, tuishinde vita.
Ndiyo. Amina. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Ah?
Nimemuomba sana Yesu jana, nikamwambia Yesu, watu wangu wasipovaa vazi la vita, la kushinda vita, wakavaa silaha, wakavaa viatu vya kushinda vita, wakashika fimbo kama walivyowakabidhi mitume, ukaambia msibebe mkoba, msibebe fedha, amina, amina, lakini mjifungie viatu na mkamate fimbo, mvae kanzu moja.
Ndiyo. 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 Amina. Kweli. Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kaambia bila wa kwangu kuwafanyia hivyo hawatakwenda.
Ndiyo. Kweli.
Vita ni kubwa.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Ah?
Amina.
Amina.
Kuna vitu wanaviona watu wengine, lakini kuna vitu ambavyo hawavioni na ndoo vizito kuliko maisha, kuliko kitu chochote kwenye maisha yako.
Ndiyo. Kweli.
Mtu anaweza akakuona akajua huna hela.
Ndiyo.
Mtu anaweza akakuona akajua kwamba, amina, amina, ndani ya nyumba yako kuna shida fulani.
Amina. Ndiyo.
Amina.
Amina.
Lakini hawezi kujua chanzo cha hiyo shida, na hawezi kujua kwa nini huna hela.
Ndiyo. Ni kweli.
Amina.
Amina.
Mtu anaweza akaja hapa akagundua kanisani mvua ikinyesha maji yanajaa, lakini hawezi kujua sababu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Kwa nini hatujaezeka kote ili mvua isinyeshe ndani?
Ndiyo. Ndiyo.
Hivyo nanielewa?
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Ah?
Maana yake hiyo ni vita iliyojificha.
Ndiyo.
Leo nataka nikuvalishe Wewe na watoto wako, wewe na nyumba yako, nikuwezeshe.
Ndiyo. Amina. Amina. Ndiyo.
Hiyo vita ya kiroho, tunayo shujaa wa msalaba, atakushindia.
Ndiyo. Amina. Amina.
Vaa kiatu cha imani.
Ndiyo.
Vaa vazi la imani.
Ndiyo.
Vaa nguvu ya imani.
Ndiyo.
Vaa ngao ya imani.
Ndiyo.
Hakika nakwambia, hiyo vita ni ndogo.
Ndiyo. Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mwongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Soma msomaji tusikie.
Unapoona vita inainuka ujue Yesu Kristo mkombozi Amekusanya wa malaika wajadili jinsi ya kukuwezesha ili uinuke kiuchumi, elimu, afya au katika karama.
Ndiyo. Ndiyo.
Yaani kuleta madaraka na ya wakati mkamilifu. Utavijumlisha vita vyote katika Kristo. Vita vya mbinguni na vita vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo na ndani ya yeye sisi nasi tulifanywa urithi.
Ndiyo.
Huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hakufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Unapoona vita imeanza,
Ndiyo.
unapoona jambo limeanza, ujue wa malaika wameketi kukujadili.
Ndiyo. Ndiyo.
Fulani tumsaidie kwa jinsi gani?
Ndiyo.
Yesu amekusanya wa malaika.
Kweli.
Tufanyeje kwa mtu fulani?
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mimi nilishawahi kuona kituko.
Ndiyo.
Kituko kabisa.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Tulikaa sehemu moja, ilikuwa kanisani.
Ndiyo.
Tukamjadili mtumishi fulani.
Ndiyo.
Tukasema, tufanyeje?
Ndiyo.